Kikundi cha maendeleo ya wanawake huwa kimejitwika jukumu la kuunganisha, kulea na kuwawezesha wanawake wenzao kiuchumi, kijamii na hata kisiasa.
We engaged in Kenyan political processes since inception for purposes of ensuring that women issues are taken care of by political leaders. We stand on three pillars: political, social, and economical pillar.
Mwenyekiti wa kikundi hicho Rahab Mwiu amewapongeza wanawake wote waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Akizungumza katika ofisi za maendeleo ya wanawake jijini Nairobi, Rahab Mwiu ameeleza kuridhishwa kwake na uwakilishi wa 50 kwa 50 katika serikali ambayo imeshuhudia wanawake saba wakichaguliwa kuwa magavana, wabunge 26, wawakilishi wanawake 47 na wawakilishi wa wadi kadhaa ikilinganishwa na uchaguzi wa mwaka wa 2017.
But after these elections, we've done pretty well. We have been able to get seven governors from three, single constituencies 26 from 23. Again, the 47 women representatives. We are not forgetting the MCAs. We also want to thank, as we have always done, His Excellency the President for holding the country together during the elections, and we say thank you, sir, as always. We also want to thank the security agencies. They too did a commendable job, not forgetting what we've seen the clergy do and even the other people who are involved in the elections.
Aidha, amesema watakuwa na mkutano na viongozi wanawake waliochaguliwa ili kujadili jinsi ya kuendeleza ajenda za wanawake katika jamii.
MYWO has come around. During the 70 years, there are times we have to make bold decisions. And this particular time, we want to say we have always supported the government and we will continue to do so. When the country settles down, we will engage the women who have been elected so that we forge a way forward for the many members we represent in this country. It is not enough to go to parliament, to go to Senate and just be like a club. It is enough to all of us Kenyan women to sit down and say, what is this one thing we want to do? We are number 3 in the world for girls giving birth at 10 years and therefore becoming grandmothers at 20 years. And so we want to sit down and look at the poverty which is with our girls who are very many now in the numbers. What are we going to do to the fistula affecting our girls?
Kwingineko, hatua hiyo imepelekea kundi la wanawake wafanyabiashara jijini Nairobi kuwapongeza wanawake wote waliopata nyadhifa tofauti za uongozi.
Has seen many women join the ranks of leadership right from members of the county assemblies, that is MCAs, to the level of the governor. In fact, at no time in Kenya's post-independence history have we witnessed such a remarkable proportion of women right across democratic representation.
Wakisema hiyo ni ishara kwamba Wakenya wana imani na utendakazi bora wa wanawake.
We have come of age democratically and embraced the fact that women are as capable as men are. Thank you, Kenyans, for recognizing many women and entrusting them.